Wazi na watu wanaweza kuingia, tunategemea hivyo. Of course hiyo itategemea wenzetu wa vyombo vya ulinzi watakaofika mapema. Hatuwezi kufungua milango bila kufika vyombo vya ulinzi, lakini tunataka watu waingie mapema. Lakini wakiingia uwanjani kutatokea nini? Moja, tutakuwa tunafanya plays kwenye scoreboard letu kubwa la kisasa ambalo liko katika uwanja, lakini kutakuwa pia na burudani mbalimbali. Kuna kamati ya hamasa inaongozwa na Mheshimiwa Taufik Turki na kina Salama Jabir na Hasti na kina Salum hao na dada pale, wao watakuwa wanaleta wasanii mbalimbali. Kwa hiyo kuanzia saa 10 kutakuwa na maonyesho mbalimbali mfululizo ya sanaa na burudani mbalimbali katika uwanja wa Amani, na tunawategemea wasanii wakubwa wanaotrendi sasa hivi Tanzania wawili watakuwepo katika fainali ya kesho. Atakuwepo Nandy, tunamtarajia Nandy atakuwepo, lakini vile vile Harmonize. Kwa hiyo you can imagine ile fainali yenyewe itakuwa na hamasa na mrindimo wa aina gani. Kwa hiyo tunategemea pia kuonyesha sanaa za sarakasi, nyimbo, watoto watakuwa wanafanya juggling hapo uwanjani. Ile burudani kama ya ufunguzi itaongezeka mara mbili kesho. Nadhani ni hayo kwa muhtasari. Kwa hiyo asanteni sana waandishi, tuko pamoja na tutaendelea kuwapa ushirikiano.